Kwanza kabisa nianze kwa kuungana na wenzangu waliosimama mahali hapa na kumshukuru Mwenyezi Mungu tukiongozwa na viongozi wetu wa dini. Nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo na kuwa mahali hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kabla sijaendelea, mtendaji mkuu wa TANROADS na timu yote ya TANROADS niwashukuru kwa mwaliko ambao mmenipa ili niweze kuungana na Mheshimiwa mbunge, viongozi wetu wa chama wilaya, Mheshimiwa Mneki pamoja na wananchi wa wilaya ya Magu kushuhudia utiaji saini wa mkataba ambao tumeshuhudia muda mchache uliopita, ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu ndugu wananchi, sisi Mheshimiwa Rais anatupa vipande vipande mawaziri kumsaidia katika majukumu yake. Mheshimiwa Rais niendelee kumshukuru kwa kunipa kipande cha kumsaidia kama waziri wa ujenzi. Kwa popote popote ninakoenda ninaenda kwa niaba yake kwenye hiki kipande ambacho amenikabidhi nisimamie kwa niaba yake. Hata hapa nilipo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajua niko ndani ya wilaya ya Magu nikiwa na nyinyi wana Magu kutekeleza kile ambacho ameniagiza, utiaji wa saini mkataba ambao unaenda kujenga daraja la Sukuma lenye urefu wa mita 70. Lakini pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tukijenga daraja mita 70 peke yake bila kusapoti barabara unganishi linaweza lisidumu sana. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisema msisanifu daraja peke yake, msanifu na barabara za kuunganisha daraja hili, ndipo tukapata hizo kilomita 2.3 ambazo tunaenda kuzijenga sambamba na daraja. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa Mheshimiwa Rais amenituma nifike mahali hapa tuweze kutimiza jukumu hili la kumkabidhi mkandarasi baada ya kusaini. Baada ya hapa mkandarasi ataanza kile tunachokiita kuandaa vifaa na kuvileta mahali pa kazi ili kazi iweze kuanza. Kwa hiyo nikupongeze mtendaji mkuu wa TANROADS na timu, na niwapongeze kwa kupongezwa, maana Mheshimiwa mbunge, mimi nafanya kazi kwa karibu sana na waheshimiwa wabunge. Nitasema yale ya mjomba wangu Mheshimiwa Kiswaga baadaye, lakini pia wanatusaidia kuangalia utendaji wa kazi katika maeneo yao. Kwa hiyo TANROADS kwa kupongezwa kwa kazi nzuri, meneja wa TANROADS mkoa na timu yako, mtendaji mkuu, niwapongeze. Ninataka nilichokiona hapa Magu na kwenye wilaya nyingine hivyo hivyo, mfanye kazi kwa kushirikiana na viongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, kwa sababu wote tunajenga nchi yetu, tunajenga nyumba moja, lazima tushirikiane na tushirikishane. Kwa hiyo hili nililoliona hapa ni la kupongeza TANROADS, hongereni sana. Ndugu viongozi, waheshimiwa wananchi, na mimi niwape pole kwa ajali ambayo imetokea majuzi, na bahati mbaya wapendwa wetu wengine wametangulia mbele ya haki. Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wa Magu kwa ajali hii ambayo ilitokea, na kwa wapendwa wetu tunawapa pole sana, tunaombea Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Lakini kama sehemu ya kuwapa pole, mnaona jitihada hizi za serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha bilioni 11.4 kwa ajili ya kwenda kujenga daraja hili la kudumu pamoja na barabara unganishi zenye kilomita 2.3. Kwa hiyo miaka inayokuja hususan baada ya miezi 18 kama mkataba unavyotaka, barabara hii na daraja itakuwa imeimarika Na kutuepusha na ajali ambazo zingeweza kutokea katika lile daraja. Kwa nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa wanamagu. Mahitaji ya nchi ni makubwa, lakini kwa upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wanamagu na kilio ambacho Mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Bonaventure Kiswaga amegonga hodi Ikulu mara nyingi kuhusu mahitaji ya daraja hili la Sukuma pamoja na barabara unganishi. Nitumie nafasi hii kumpongeza mbele yenu kwa namna ambavyo Mheshimiwa mbunge wenu amepambana mpaka tukaweza kufikia hatua hii, na ni upendo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu bilioni 11.4 ni hela nyingi sana, lakini kwa upendo wake akasema na akatoa kibali bilioni hizi 11.4 tuzilete hapa Magu kwa ajili ya kujenga daraja hili na barabara zake unganishi. Haikuwa kazi ndogo. Mheshimiwa Kiswaga, umeuliza maswali mengi bungeni, umekuja Wizara ya Ujenzi mara nyingi sana, umegonga hodi Ikulu mara nyingi sana, mimi nikishuhudia, na hata mimi nilivyoapishwa na Mheshimiwa Rais kuja Wizara ya Ujenzi, nakumbuka hata kabla sijaapa ulinipigia simu kuhusu daraja hili la Sukuma. Ninakupongeza sana kwa namna ambavyo umepambana. Lakini Mheshimiwa Kiswaga ana dada zake wawili ambao wanashirikiana nao vizuri. Kuna Mheshimiwa Mary Masanja, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Mwanza, lakini pia mama yetu Mheshimiwa Dr. Tax Stergomena, waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi nawapongeza kwa namna ambavyo Mheshimiwa mbunge mjomba wangu Kiswaga anashirikiana na hawa mama zangu wadogo, wote wakishirikiana kupambana kuleta maendeleo ndani ya wilaya ya Magu. Hongereni sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Kiswaga, mimi mjomba wangu nakupongeza sana na najifunza sana kutoka kwako kwa namna ambavyo una tekniki za kulobi ili kupata miradi. Hata barabara ambazo umezitaja za kupandishwa hadhi kwenda TANROADS, amenisumbua sana, ameandika barua letterhead ya mbunge, anaweza akaandika baada ya wiki tatu naona barua nyingine, ana nukuu ile barua nyingine aliyoandika. Sasa ilifika mahali nikamuita mtendaji mkuu wa TANROADS nikasema hebu fanyeni kazi haya maombi na mimi nipumue, maana kila siku maombi ya Mheshimiwa Kiswaga, kila siku, kila mara simu. Kwa kweli nakupongeza sana kwa namna ambavyo una mbinu mbalimbali za kuhakikisha mahitaji ya wananchi wako yanatimizwa na serikali kwa tekniki ambazo unazitumia. Hongera sana. Na mimi mbele ya wananchi hawa ni kuahidi, kwanza tutahakikisha mkandarasi huyu, na mkandarasi, hebu simama tukuone tena. Nikupongeze kwa namna ambavyo unafanya kazi nzuri na sifa ya utendaji wako inakutangulia. Hata nilipokuwa mkoa wa Mara niliona unapongezwa. Nimekuja hapa Magu naona unapongezwa. Mnanipa nguvu, mnampa nguvu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameelekeza Wizara ya Ujenzi tuandae local content strategy ya kusaidia makandarasi wazawa. Sasa nyinyi mnakuwa mfano kwa makandarasi wengine wazawa. Hongera sana. Kwa matarajio yangu, miezi 18 ambayo tumekupa kwa mujibu wa mkataba, utasimamia daraja hili la mita 70 pamoja na kilomita 2.3 za kuunganika na daraja ziweze kukamilika ndani ya muda ili wananchi wa wilaya ya Magu waweze kupata huduma hii ya miundombinu. Haya, kaeni. Mheshimiwa Kiswaga, umetaja daraja la Simiyu kwa maana ya barabara ya kutoka Mwanza kuelekea mkoa wa Mara, ambapo sasa hivi napita gari moja moja, na katika hili najua kwa namna ambavyo pamoja na mafanikio haya ambayo tunayashuhudia mbele ya wananchi, umeweka msukumo mkubwa sana wa kuishauri serikali tusanifu na kujenga daraja ambalo itakuwa magari yanapita bila kusubiriana. Lakini habari iliyo njema, Tunaye mkandarasi ambaye anafanya usanifu wa kina, na kwa mujibu wa mkataba mkandarasi huyo ndiye atajenga hilo daraja. Kwa hiyo na wenyewe tuko mbioni kukamilisha hatua za usanifu ili na lile daraja liweze kujengwa. Daraja lililopo la sasa litabaki kwa ajili ya dharura na matumizi mengine, lakini pembeni yake tutajenga daraja la kisasa kabisa ambalo litaendelea kuunganisha na kuimarisha mawasiliano kati ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara. Kwa hili najua umepambana, umefuatilia sana, nimeona mbele yako pamoja na wananchi tuwape mrejesho kwamba serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini. Sio hili peke yake, lakini na lile tuko mbioni kwenda kulijenga liwe daraja la kisasa, liimarishe mawasiliano ya mikoa miwili, ambayo pia ni kuimarisha mawasiliano na nchi za jirani. Lakini vile vile barabara ambayo umeitaja ya kuelekea Kwimba kilomita 10, tuko kwenye kukamilisha hatua za manunuzi na maendeleo ni hatua. Kwa hiyo tutaanza na hizo kilomita 10, alafu hatua kwa hatua tutakuwa tunaenda kama mlivyoomba. Lakini mtendaji mkuu wa TANROADS wanaendelea na hizo kilomita 10, kwanza tumalize utaratibu wake wa manunuzi ili kazi iweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wa Mwanza anafanya kazi kubwa sana. Ipo barabara ya kuanzia kule Karatu kuja Mbulu, Haydom, Sibiti, Meatu mpaka Maswa upande wa mkoa wa Simiyu. Lakini tukishafika Maswa ndo Bariadi hiyo, ndo Bariadi Magu. Barabara ile ina urefu wa kilomita 300 kama 89 hivi. Inaenda kuunganisha kanda ya Ziwa na mikoa ya kaskazini. Nani kama Mama Samia? Hili daraja ambalo tumeshuhudia utiaji saini kama Mheshimiwa mkuu na Mheshimiwa mbunge mlivyosema, tutakapokuwa tumekamilisha ujenzi eneo la Sukuma na barabara unganishi, nimeona maombi kwenda mji wa Mahaha, lakini pia kwenda Bariadi. Mimi niwaombe muendelee kuwa na imani na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaanza na hii daraja la Sukuma mita 70, kilomita 2.3 za kuunganisha daraja pande zote mbili, lakini kwa vile mna mbunge makini Mheshimiwa Kiswaga, na hapa nimeona mna kauli mbiu, nikisema tumtume nani? Tunajibu tumtume Kiswaga. Mwenyezi Mungu atujalie uzima hata 2025 ikifika, ninaomba kauli mbiu hii iendelee hapa Magu. Kiswaga oye! Kiswaga oye! Mheshimiwa Kiswaga ni mbunge mchapakazi, jasiri, anapenda wananchi wake, ana kiu na maendeleo, na linapokuja swala la uhitaji wa wananchi wa jimbo la Magu kwa sekta yoyote ndani ya serikali, yaani bora umuhudumie uweze kupumua, lakini kama jambo hilo hujalifanya, Mheshimiwa Kiswaga haweki silaha chini. Kwa hiyo wana Magu, kama ni uwakilishi mbunge mlimpata. Naomba mpe ushirikiano, mumuombee afya njema, ana uzoefu wa kutosha kuendelea kuipambania jimbo la Magu. Kiswaga oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Kiswaga, yale uliyoyataja, kwa sababu mimi na wewe tuna mawasiliano ya karibu na wewe ni mfuatiliaji mzuri, ni waahidi wananchi wako tutaendelea kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na wewe. Baada ya kusema hayo, sasa nimalizie kwa kuomba ushirikiano wa wananchi. Kama nilivyosema, miradi hii inatugharimu mabilioni ya pesa. Bilioni 11.4 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo niwaombe Mkandarasi atakapokuwa site, naomba mpe ushirikiano wa asilimia zote. Mheshimiwa Rais ametenga fedha hizi zije kuwahudumia wananchi wake anavyowapenda. Mkandarasi huyu ili aweze kufanya kazi kikamilifu na kwa weledi anahitaji ushirikiano wa wananchi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi tumpe ushirikiano mkandarasi. Lakini vile vile niendelee kukemea na kuwaomba viongozi wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa na viongozi wote nchi hii yetu ya Tanzania, mikoa yote na wilaya zote, kumekuwepo na uhujumu wa mali za alama za barabarani. Tusiache TANROADS peke yake kana kwamba barabara hizi ni za TANROADS. Barabara hizi ni za Watanzania wote. Tunapoweka alama za barabarani ni kwa ajili ya manufaa sisi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wananchi muwe sehemu ya ulinzi ya hawa wahalifu wachache ambao wanahujumu alama za barabarani kwa kung'oa na kwenda kuziuza kama chuma chakavu. Niwaombe sana, mtakapokuwa mnaona watu hawa wachache ambao wanahujumu miundombinu ambayo inatugharimu mabilioni ya pesa kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, tutoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi ili watu hawa waweze kuingia kwenye mikono ya sheria na kuchukuliwa hatua. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tushirikiane katika hili pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tuna kubwa sana kuweka alama hizi za barabarani ili wananchi wetu wawe salama wanapokuwa barabarani kwa kuangalia alama na onyo ambazo zinatolewa. Sasa wezi wanapoiba alama hizi za barabarani, ina maana wanakuwa hatutakii wema sisi Watanzania ambao tuko barabarani tukisafiri kupitia vyombo vya moto. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeona nitumie nafasi hii kuendelea kuomba viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na vyombo vyenu, tushirikiane na TANROADS katika kudhibiti hii hali ya uhujumu wa mali za barabarani ambazo zimewekwa kwa malengo mahususi ya kumsaidia mwendesha chombo cha moto aweze kujua tahadhari ambazo ziko barabarani. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito, tunaelekea kwenye sikukuu. Watanzania walioko mjini, wengine tunasafiri kwenda vijijini kuwasalimia ndugu zetu. Niendelee kutoa wito kwa waendesha mabasi, malori na vyombo vyote vya moto barabarani, tuendelee kuwa makini ili tuweze kuwa salama tunapokuwa barabarani na tuchukue tahadhari zote. Na kipindi hiki cha mvua, kama mnavyojua, mvua za El Nino zimekuja na changamoto nyingi, lakini serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na sisi tukishirikiana na TAMISEMI kwa maana ya TARURA, tunaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha mawasiliano ya barabara yanakuwepo muda wote kwa kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii nitoe wito kwa Watanzania, tunaposafiri barabarani basi tuchukue tahadhari na tuwe salama. Madereva wachukue tahadhari zaidi wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto ili tuweze kuwafikisha ndugu zetu wanakosafiri wafike salama. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru kwa mwitikio mzuri na kuhudhuria mkutano huu ambao tulioandaa kwa ajili ya kushuhudia utiaji saini kati ya mkandarasi Mangi pamoja na TANROADS, mkataba ambao sasa rasmi tunamkabidhi mkandarasi kazi ya kujenga daraja la Sukuma pamoja na barabara unganishi kilomita 2.3. TANROADS sasa niwaelekeze msimamie mkandarasi kutimiza kile ambacho tumekubaliana mbele ya wanamagu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge mjomba wangu Kiswaga, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuru viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa Mneki na kushukuru katibu wetu wa chama wilaya pamoja na viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa. Niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, niwashukuru sana madiwani, niwashukuru sana viongozi wote, viongozi wetu wa dini, viongozi wote wa serikali mlioko hapa ngazi zote.
Mpaka mwenye viti wa kitongoji, nitambue kazi zenu ambazo mnaendelea kuzifanya. Niwashukuru kundi burudani na ngoma. Niwashukuru sana wananchi wote ambao mmeacha majukumu yenu ili kuja kushiriki tukio hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Kama hatutaonana Christmas mwaka mpya, basi Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kusherehekea vyema sherehe za Christmas, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kumaliza mwaka huu wa 2023 na kuona mwaka mpya wa 2024. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.